Star.
Naambie.
Star Lindwe.
Star Lindwe.
Kohoi. Mbona umechoka kiasi hicho?
Mtihani sana. Mechi ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka. Ila mechi ni ngumu. Watoto wadogo wadogo wale wana damu inachemka. Ndo football inavyokuwa. Usitegemee kwamba ukicheza nyumbani ujilegeze, watoto wanakudhalilisha.
Gaborone timu wanayo.
Wanayo timu, wanayo nzuri, wanajituma, wanapambana, yani wanakaba wanashambulia. Wanakaba wanashambulia. Nafasi walizokosa wao ni nyingi kushinda nafasi tulizokosa sisi.
Niambie Simba yako imekupa raha kiasi gani?
Simba yangu bado, lakini siwalaumu sana, sio Simba ile ninayojua, lakini siwezi kuwalaumu sana. Kwanza wametoka kwenye pre-season, mazoezi magumu, wamekutana na mechi mfululizo, siku mbili mechi za kimataifa, kusafiri. Kwa hiyo ni mambo mengi, bado mwili haujakaa sawa. Tuwape mechi 4-5 tuangalie, lakini kikubwa ni matokeo. Kinachotakiwa matokeo tumeyapata, wamepambana kwa jasho na damu, tumevuka. Saizi uso wetu ungekuwa unaweka wapi Kishai? Saizi nishafika nyumbani. Sijui ningefika na nini, ila nishafika nyumbani. Saizi nishajifungie. Au ungenikuta chini kule bondeni kwenye maji nimelala peke yangu.
Au ndio ungeenda kuogelea? Alafu semaje sema baada ya mechi kwenda kuogelea, lakini simuoni, sijui mtoto anapiga mbizi huko.
Usikute ndo anaogelea huko.
Bwana kila mmoja leo namsikia anazungumza lake kuhusiana na wachezaji waliobonda sana. Wewe kwako nani uliondoka naye leo?
Mimi bwana wale watoto wawili, yule Mligo na huyu kile Kimoso JR sasa hivi inabidi tukiite.
MORICE ABRAHAM huyo. Kwa nini Morrison?
I say watoto wanacheza mpira mzuri, ndio vile tu timu haijakaa sawa. Timu ikaa sawa, mtaiona Simba bora sana msimu huu.
Wazawa hao.
Balaa mwanangu. Alafu leo nimegundua kitu bwana.
Niambie.
Watu unajua tunashangiliaga sana soka kwa sababu wanafunga magoli. Bwana full back zinafanya kazi. Full back mwanangu. Ay, balaa. Yaani yule mtoto anaenda anarudia, anaenda na anatumia, unamuona kabisa enzi za Shabalala anapotoaga macho unasema Shabalala anatoa macho, kumbe mchoko nguvu anazotumia sio mchezo. Kwa sababu anatakiwa timu aizuie, timu aipandishe, timu aizuie, timu aipandishe.
Na eneo kumbe.
Ndio maana sometimes ukiona full back zimefanya vibaya, timu ndio inafanya vibaya zaidi. Kwa hiyo kwa kweli full back kazi ngumu sana.
Na waheshimiwa.
Waongezee mshahara.
Hao ongezee mshahara.
Waongezee mshahara.
Lakini unaondoka na furaha, si haba.
Alhamdulillah tulichokipata ndio kimestahili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wenzetu wao hawajakipata hata tulichokipata sisi.
Wapo wenzenu wewe. Na wao pia mliocheza nao.
Wakina nani?
Si hao nao walitamani pia kwenda hatua inayofuata Gaborone.
Ndio hivyo, bahati haijakuwa yao. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, hatujashinda lakini tumefuzu.
Umetoa mchango. Fine huko.
Yani hapa nataka niongeze mwingine.
Na unataka ongeza na una raha.
Nikilala nikiamka naongeza mpaka nikisikia deni limeisha shwi na mimi nimemalizana nalo. Tumefanya fujo. Kuna baadhi ya wenzetu wanafanya fujo viwanjani. Yaani kila siku yani linaongelewa neno moja moja, ndio ile linatukosti. Sisi saizi tunatoka zetu Benjamin Mkapa, sisi tunatokea bichi saizi. Hata usafiri unatokea wapi? Sasa wengine mambo ya bichi hatuyaelewi. Tushatoka zetu Benjamin Mkapa, tunaingia pale chini, tunakaa, tunafanya mambo yetu mengine. Saizi hapa mpaka ukaitafute gari, si daladala, si Bolt. Mambo ya wapi haya?
Fetete ni mtu wa boli. Ilipo Simba, Fetete Star utamuona. Imewapa funzo gani Simba Sports kucheza bila mashabiki mpaka mnalazimika kufunga big screen kwa ajili ya kushuhudia mtanange kwa pamoja?
Kiukweli kwanza tumeumia sana. Ni onyo kwa mashabiki kama semaji alivyosema, kila mtu awe mlinzi kwa mwenzie. Tumeumia kwa kweli, mechi ya kufuzu. Mimi nahisi laiti tungekuwepo uwanjani mechi isingekuwa ngumu, kwa sababu wangekuwa wanaangalia morali ya mashabiki wao wanavyoshangilia, wangepambana zaidi walivyopambana hivi. Kwa hiyo tunawapa wakati mgumu wachezaji wetu tunapokosekana kwenye kuwashangilia. Tujitahidi, yani kiukweli tumeangalia mechi ila hatujafurahi kama tunavyokoga Benjamin Mkapa. Ila ndio tulikuwa hatuna jinsi sisi na Kafu ni wakubwa kushinda sisi. Ingekuwepo TFF hapa Karia angeangalia ubinadamu, sio wote wa Tanzania tunaongea lugha moja, angesema basi nendeni msirudie tena. Lakini Kafu baba, sisi na Kafu, akisema amesema.
Zingatia mara ya pili.
Hii mara pili akisema amesema. Sasa hivi naona ndo tutafungiwa mashabiki, ndo mechi zote tusiingie na mashabiki. Kwa hiyo jamani, wana Simba wenzangu mlokuwepo huku.
Huko. Mkiona chochote kimetokea, wewe uwe mlinzi wa mwenzio, la sivyo tutakuwa mwisho wa siku tutatolewa kabisa kwenye mashindano yenyewe. Uwe ukiona mwenzako kakiwasha, wewe kizime muda huo huo.
Kwa sio poa, afu mna tuzo. Na mna tuzo Fetete unaikumbuka ile?
Usigombane naye wala tuna tuzo lakini tuzo hatuitendei haki.
Shabiki bora.
Hatuitendei haki tuzo. Kila siku tunafungiwa hii mara pili. Siku tutakuja kufungiwa mechi muhimu finali, tumeingia finali klabu bingwa tunafungiwa mashabiki. Itakuwa ipendezi yani, utajisikiaje kama shabiki? Kwa hiyo kila shabiki awe mlinzi wa mwenzie. Akimwona mwenzake kashika sijui kidude cha ambacho hakiruhusiwi. Mbona kipindi tunacheza China watu walikuwa wameambiwa siende hata na bendera. Lakini watu walitii. Kwa nini sisi tunashindwa kutii vitu hivyo? Ukanunue moshi sijui vitu gani vya nini? Shangilia na moyo wako, vitu vingine vipo tu. Shangilia na moyo wako, furahi, enjoy, luka luka, piga kelele, maisha mengine yameendelea. Moshi ule wenyewe unatoka uji, unaweza kumdondoshia mwenzio ukamuunguza. Wengine wanakuja na watoto zao, ushafanya hivi umemlukia, si umemuunguza. Haipendezi, mara mmepigana fujo. Mpira ni furaha. Enjoy. Ukifungwa shika mikono yako nyuma, go nyumbani. Kajipange upya mechi nyingine.
Hongera Fetete Star na pole.
Asante.
Maana hoi.
Jini katoka ila kiti uko hoi.